Ya, umeongelea swala la kudanga. Yes, vijana wengi sikatai, haswa watoto wa kike, kwa sababu kudanga of course inatumika na watoto wa kike, wanadanga. Kudanga, labda nifafanue, ni kuwa na mahusiano na mtu pasipokuwa na mahusiano rasmi. Yaani mnakuwa na mahusiano ambayo sio rasmi. Yaani unakuwa na mahusiano na mtu kwa sababu, alafu sababu ikiisha mahusiano yanakuwa yameisha. Mfano una shida ya kitu fulani, kwa hiyo unakuwa na mahusiano na mtu akupatie ile pesa au akutimizie lile hitaji lako, alafu wewe unakuwa mambo yenu, mahusiano yenu yanakuwa yameishia hapo. Vijana wengi wanafanya hivyo kwa sababu kwanza kabisa wengi wanaofanya hivyo, kuna wengine wanafanya kwa maamuzi kwamba yeye ameamua kwamba mimi siwezi kufanya kazi, siwezi kwa sababu sijaajiriwa, siwezi kujiajiri, sijisikii kufikiria zaidi kufanya chochote cha kuweza kuniingizia kipato, lakini naweza kufanya kitu ambacho naona ni rahisi kwangu, na kitu rahisi kwangu ni kuwa na mahusiano na mtu just kwa ajili ya inaitwa yes, kwa muda mfupi. Lakini mwingine ni maamuzi. Kuna mwingine anafanya kutokana na hali yake ya kimaisha, anahisi kwamba yeye ana maisha magumu, au sio anahisi, ni kweli ana maisha magumu, na kwa sababu ya mwili wake anavyouona na jinsi anavyoambiwa na nini, anahisi kwamba kupitia huu mwili wangu na hii hali yangu naweza nikaikidhi kwa kuwa na mahusiano na mtu ya muda, nikapata ninachokipata nika move on. Lakini kuna mwingine pia ambaye anadanga kwa ajili ya kufuata mkumbo. Unajua sisi wasichana tuna tabia tukikaa kwenye makundi, unaona, ai sasa wewe, yani una simu mbaya. Ni wewe unavaa vibaya vibaya, yani wewe una muonekano wa hovyo. Yani au anaweza mwanza kama, mbona una simu nzuri, una gari, umerent nyumba nzuri, una assets zote ndani. Wewe imekuwaje umepata hivi vitu vyote? Anaambia mjini hapa, fanya kitu hiki. Kwa hiyo kuna wengine wana spoil wenzao. Yaani yeye anamshauri mwenzake njia aliyoipitia, na kutokana na watu wengine huwa ni warahisi sana kushaurika. Ushawahi kuona kuna mtu unaweza ukamwambia, ukamshauri kitu cha kawaida tu, akajibu kwa umakini zaidi. I mean, akapokea, akarespond yani kwa ukaribu zaidi, yani kwa haraka zaidi, yani ukashangaa, yani mbona huyu mtu ukimshauri kitu anakubali haraka. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao ukiwashauri wana respond haraka sana kwenye ushauri. Kwa hiyo yeye akiona kwamba ile huo ni ushauri na akiona una manufaa, hafikirii upande mwingine unakuwa na madhara gani. Kwa hiyo vijana wengi wazuri graduates kama ulivyosema, lakini kuna wengine pia ni wafanyabiashara, kuna wengine pia ni wana maisha mazuri, lakini kuna mwingine pia ni hulka. Kuna mwingine tu anajisikia kuwa na varieties of relationships, multiple relationships, mimi nasema anakuwa na mahusiano zaidi ya moja kwa kuamua yeye mwenyewe tu, anaona it's prestige, ni kitu ambacho anakipenda, kwamba mimi nikiwa na, kwa sababu yani ana imani kwamba vile labda anaonekana mzuri au labda ni inampa sifa au anakuwa na mtu wa kampuni fulani, wa ofisi fulani, wa mfanyabiashara fulani. Kwa hiyo akiwa ana shida ya rent ana kumwambia, ana shida ya chakula nyumbani, shopping ya nyumbani anamwambia, na mwingine gari yake haina mafuta. Kwa hiyo mtu mwingine anajisikia kudanga, kuwa na varieties of relationships kwa ajili ya pia ya kujisikia kwamba yeye atakuwa na maisha fulani mjini. Kuna wadada wengi mjini wanafanya hizo biashara na wengine wako maofisini, kuna wengine ni hulka. Na udangaji pia huko unatofautiana. Kuna wale wanadanga wanakaa kabisa sehemu husika wanadanga. Mfano mtu amekaa kwa mfano sehemu ya kujiuza kabisa, anajiuza. Kuna mwingine ambaye anajiuza, wanajiita nisiongee.
Tupe uzoefu. Ngoja nikwambie, tunajua nia yetu.
Actually wana jina lao wanaliita, it's like ni classic way ya kudanga. Wana jina lao fulani nimelisahau, ila hilo jina wanalitumia kwamba yeye hadangi akajiuza. Ni mwanamke ambaye anaweza akakaa baa, akawa ana nyumba yake, ana gari yake, ana hela ya drinks. Kwa hiyo mwanaume unaweza ukawa na interest naye. Hasa kwenye kumuhitaji, unaweza msifike hata hoteli, kwenda kulala kwake. Alafu hiyo hela ya hoteli, hela ile ya kumlipa ukampa yeye. Kwa hiyo yeye anadanga classic, hajiuzi na pombe zake yani za bei rahisi. Unamkuta labda anakunywa Hennessy, anakunywa yani vinywaji vya bei kubwa. Au mkuta anakunywa pombe za kawaida. Kwa hiyo ukimwona mwenyewe unajua mwanamke ni classic, amekaa sehemu classic labda nzuri, anajilipia kinywaji, unaona anafungua pesa za gari yake, unamuona kabisa iko vizuri. Kwa hiyo unajua labda ni mwanamke mimi ninaweza nikamchukua, au labda ni mwanamke mzuri, au naweza nikaanza naye mahusiano ya serious. Kwa hiyo mwanaume yes anaweza kaenda pale kujua kwamba huyu ni wife material au ni mwanamke ambaye ninaweza nikaa naye na mahusiano, kwa sababu anaonekana ya, kwa sababu anajilipia mwenyewe, yuko mwenyewe, lakini kumbe ana style yake fulani ya kudanga.
Yeah.
Mimi swali langu ilikuwa ni nataka nijue kitu kimoja kwamba nani anayafanya matatizo haya yanaendelea kwa wasichana?
Yes. Mi nadhani ni wasichana wenyewe. Mwanamke unatakiwa kujitambua thamani yako. Yaani ukitambua thamani yako utaweza kutimiza malengo yako. Lakini pia kujiamini kwamba mimi ni mwanamke naweza nikapata chochote nikiamua. Hujaajiriwa unaweza kujiajiri. Biashara ziko nyingi ndogo ndogo ambazo zinakuingizia hela. Mfano hizi biashara za simu, sijui za M-Pesa, Tigo Pesa. Kuna hela wanaingiza sana wakifanya. Mtu akija kutoa tu hela yako, akitoa tu yeye makato, wewe umekaa umerelax. Mtu anatoa hela na kuweka, wewe unaingiziwa hela kwenye nani yako. Kwa hiyo biashara ziko nyingi. Kuna biashara kufanya, unaweza ukalima, kuna kilimo sasa hivi, kuna mambo ya ufugaji, unaweza ukafuga. Kuna biashara nyingi. Wanawake wengi hatupendi kusumbua akili. Wanawake wa sasa hivi hatupendi kupata tabu. Alafu wengi wetu tuna mentality ya kwamba nikimaliza chuo nikaajiriwe. Hatunaga mentality ya kwamba naweza kujiajiri. Unajua pia ukiajiriwa unakuwa kama mtumwa, lakini ukijiajiri wewe mwenyewe unaweza uka earn more kuliko ukiwa umeajiriwa. Lakini wanawake wengi haswa, yani nikujibu tu kwa ufupi, wanawake wenyewe ndo tunaliendekeza hili, lakini vile vile na wanaume pia wanachangia, kwa sababu mwanaume pia anavyoenda kununua. Kwa hiyo wanawake pia wanaona it's a business. Umeona? Kwa hiyo mimi ninadhani wote wanachangia, ila wanawake tukiweza kujishikilia pamoja tukasema hizi swala lisiwepo, hata hiyo miradi inayofanywa ya female sex workers itaisha, kwa sababu wao wanaifanya hiyo miradi ili waweze kuwafanya watoto wa kike wajiondoe kwenye ukahaba, kwenye udangaji, waingie kwenye biashara ambazo zitaweza kuwaingizia kipato. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hili swala linachochewa na wanawake, lakini pia na wanaume, lakini haswa sisi wanawake, kwa sababu sisi hatujafosiwa, hujaambiwa udange. It's not a must. Unaweza ukaamua ukafanya mambo yako na maisha yako pasipo kutegemea mtu. Lakini unavodanga pia kuna side effects nyingi. Ya, kwenye udangaji kuna shida moja, yani mwanaume akishakujua unadanga, hata kwa anajua anauza, kwa hiyo anaweza akafanya anachotaka. Kuna mwanaume ni mwingine akidanga na wewe ukiwa na mahusiano na wewe akijua huyu ni mdangaji, hawezi akafanya na condom, wanafanya dry sex. Kwa hiyo pia ina madhara mengi. Kwa hiyo sasa hivi mtu anasema oh, naweza nisichubuke nini, lakini kuna maradhi mengine mengi ambayo yanapelekea. Lakini watu wasikrem kwenye mchubuko tu unapelekea maambukizi. Kuna maji maji, kuna nini, kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea maambukizi. Lakini vile unaweza usipate maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kuna gono, lakini pia kuna maradhi mengine makubwa zaidi ambayo unaweza ukahangaika nayo na dawa za kienyeji na nini and all that. Lakini vile kuna mafungus, kuna UTI chronic yanaongelewa kila siku. Wanawake wengi au wazazi wengi hawawalei watoto wao ipasavyo. Wanasahau kama kuna issue ya malezi na kuna issue ya makuzi. Wanahisi kwamba wanavyomraise kivizuri, wanampa hela, wanampa simu, wanaenda na simu shule na nini, hapo ndo wanamlea vizuri, kumbe wanamharibu. Lakini pia wazazi hawanaga tendency ya kufanya follow up kwa watoto wao. Mtoto hajui kama kafika shule, hajui marafiki zake walionao, amefika shule hajui pia amekula nini, hajui pia akifika shuleni anakula. Kwa hiyo wanawajengea mazingira fulani watoto kupata athari mbalimbali, kwa mfano kama hizo ndoa na mimba za utotoni, lakini vile vile kupelekea pia na kudanga. Pia vile vile wazazi wana namna yao fulani ya kuishi. Mtoto ana copy vitu kwa mama yake na kwa baba yake. Wengi wanasema ana copy either kwa mama au kwa baba au kwa wote. Tumeelewana? Mama anavyoongea na simu, the way anavyo react kwenye simu, mama anavyokula, mama anavyoniongea na mimi, anavyonitukana, anavyonijibu ninavyomuuliza, anavyo react, wageni anaowakaribisha, marafiki zake walivyo, ndivyo na mtoto naye atakavyoweza kufanyaje kukopi. Kuna wazazi wengine kumtukana mtoto ni kitu cha kawaida sana toka akiwa mdogo. Kwa hiyo mtoto naye anakuwa nayo, kuja kuwa mkubwa kutukana inakuwa ni kitu cha kawaida. Lakini vile vile mzazi anaweza kaa baba yake, baba amesafiri, mama kumuingiza mgeni ndani na kufanya naye anachoweza kufanya pia ni kitu cha kawaida sana. Umeelewa? Mtoto ile kitu anaiga, anafahamu ana uncles wangapi, ana baba zake wadogo, huyu ni baba yako mdogo. Tumeelewana? Kuna ile kwamba mama anamtambulisha huyu ni baba yako mdogo, analala naye mpaka asubuhi, ila usimwambie baba. Kwa hiyo naye mwenyewe anakuwa akiona kwamba hiki kitu alikuwa anafanya mama yangu. Umeelewa? Lakini ukizingatia kwa nyumba hizo ni zile nyumba unakuta ni nyumba za room mbili. Mtoto analala hapa, huko analala baba. Lakini at the same time na mama naye anaingiza mwanaume.
Kwa hiyo mtoto anakuwa na ile. Kuna wazazi wengine pia wao ni wadangaji na wanampelekea mtoto na yeye pia adange. Kwa hiyo at the same time wanamtuma mtoto kwamba jamani, hatuna chakula leo usiku. Kwa hiyo ninakuomba mwanangu leo ukija uje na mchele, uje na unga. Anaupata wapi? Umenielewa? Hapo aliishia form 2, alipata ujauzito kwa kijana mmoja, wakamalizana. Hiyo kesi kufikishwa mahakamani. Tumeelewana? Kwa hiyo yule mzee, yule kijana yule amemsaidia, mwishowe amechoka, amekimbia. Kwa hiyo amekuwa yeye ana mtoto pale nyumbani, umeelewa? Ana mtoto at the same time ana mjukuu. Atawa raise vipi? Wewe si uliamua na babako na baba mtoto amekimbia, katafute chakula. Kwa hiyo mtoto anaenda kudanga. Kwa hiyo mzazi naye pia anashinikiza pia baadhi ya watoto kuwa na hizo tabia. Accidentally akafariki mama. Kwa hiyo mtoto anakuwa na ile tabia. Ukiwahoji wana vijana, I mean watoto wa kike wengi ambao wanafanya hizo biashara, wana backgrounds nyuma. Yaani hawadangi tu kwamba yeye anapenda. Japokuwa kuna wengine wana hulka, sijui kama wengine wanasema ni makabila na nini, lakini mimi na imani ni hulka. Lakini kwa njia moja au nyingine kuna baadhi ya wazazi ambao pia wanachangia. Lakini pia mazingira uliopo. Kuna baadhi ya mazingira ambayo yanashawishi kufanya hivyo. Mfano umekaa kwenye nyumba za kupanga, watu fulani wana tabia fulani za hovyo hovyo. Kuna mikoa mingine ya joto ya joto, kwa unakuta yeye amekazunguka na vikanga vikanga na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inampelekea pia yeye mwenyewe mwanaume kutamani na mwanaume pia kutamani, inampelekea na yeye mwenyewe anaanza na hizo tabia. Na amekuwa na mwanaume kupenda mwanaume, na yeye pia alikuwa ni mpitaji. Hakuwa ni mwanaume wa kukaa. Alikuwa ni mwanaume wa kupita. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anachana na huyu, anachukua na kuwa na mwingine naye anapita. Kwa hiyo inakuwa ni kumbe anadanga, hajijui kama anadanga. Unajua kuna mwingine anadanga hajui. Unapokuwa na mahusiano na mtu, unajua kudanga wa define watu as in kwamba kuwa na mahusiano ya pap na kuacha. Unakuwa na mahusiano na anaacha, unakuwa na for something, tayari ni kudanga. Kwa hiyo kuna mwanamke ambaye anadanga yeye hajui kutokana na hali ya maisha. Kwa hiyo kwa ufupi tu, malezi na makuzi yanachangia sana kuspoil watoto. Kuanzia akiwa mdogo anakuwa nayo, lakini vile anaweza kuwa pia ni mkubwa, lakini mzazi wake ni mama labda wa mjini. Umeelewa? Mama mjini sio kama unanielewa, ni mama fulani ambao ni mama wa heka heka. Yaani
Ni kosa kuwa na mama kama hivyo?
sio kosa, ila ninaweza nikasema inachangia mtoto kuharibika. Sio kosa kwa sababu tayari ni mama yako. Unachotakiwa kukifanya ni wewe huwezi kuongea na mama yako labda, ila mtafute mtu ambaye anaweza kuongea naye ili ile kitu iweze kuondoka, kwa sababu ile ina affect pia kizazi. Na wewe unapokuwa hivyo utakuja kuwa na mwanao. Kwa hiyo na wewe pia na mwanao na yeye atakuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo inaenda ku affect kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo kupitia siku ya wanawake, nipende kuwashauri wanawake pia waweze kuona kwamba kuna haja ya kuwalea watoto wao kwenye mila za Kitanzania, kwenye tabia nzuri ambazo zitaweza kuwasaidia wao kutimiza malengo yao. Sio watoto tu, hata watoto wao wakubwa, kwa sababu tunaweza kusema ni mabinti wadogo tu. Kuna mabinti wengine wakubwa lakini hawana support nzuri kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo malezi na makuzi yanachangia sana kuspoil watoto from the ground.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.